Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mick Rutahala, mwalimu wa neno la Mungu. Napenda kutumia nafasi hii kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu, ambapo ujumbe wa leo unasema usione ukubwa wa adui, bali tambua ahadi za Mungu juu yako, ambapo somo la kutuongoza ni katika kitabu cha Kutoka 17 mstari wa kwanza, tutaruka tutaenda 8. Maandiko yanasema, mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka Bara kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza. Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. 8 anasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema kwamba ahadi za Mungu ziko nyingi, lakini leo nafundisha ahadi mbili zilizokubwa zaidi ambazo kila mtu anatakiwa azipate. Usipozipata ahadi hizi, hata mbingu huwezi kuiona. Sasa naanza kuzungumza ahadi ya kwanza ambayo ni muhimu kwa kila mtu na ambayo lazima uipate. Usipoipata huwezi kwenda mbinguni. Ahadi ya kwanza ni kuokoa, ni kuokoka. Ahadi ya kwanza ya Mungu ni kuokoka, ambayo tunaipata katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema, usiogope kwa ajili ya hao, maana mimi ni pamoja nawe ili nikuokoe. Nini maana yake sasa? Hiyo ni ahadi ya Mungu alitoa kwa ajili ya watumishi wake, alitoa kwa ajili ya watu wake, alitoa kwa ajili yetu sisi. Na Biblia inasema usipookoka huwezi kwenda mbinguni katika Agano Jipya. Maandiko yanasema anayeamini hahukumiwi, ila asiyeamini huyo basi kashahukumiwa. Nini maana yake? Kuamini maana yake ni kuokoka. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo Mungu aliitoa kupitia vinywa vya manabii wake, na ikaja ikatoka tena katika Agano Jipya kupitia mitume wake, akimaanisha kwamba bila kupata ahadi hii hapa basi huwezi kwenda mbinguni. Lakini pia ngoja tuangalie mahali ambapo Mungu alimwokoa Yeremia, ambapo ni katika kitabu cha Yeremia sura ya 38 mstari wa 7. Ukisoma hapo unaona Yeremia anatoa unabii. Baada ya kutoa unabii anakamatwa, anatupa kwenye shimo la takataka, kwenye shimo la uchafu ili afie mle. Lakini kumbuka, Mungu huangalia neno lake ili apate kulitimiza. Naye wakati anamuita Yeremia alishamwambia kwamba niko pamoja nawe ili nikuokoe. Kwa hiyo katika jambo lolote lile utakalopita lazima nitakuokoa. Maandiko yanasema Yeremia alipotupa kwenye takataka, akatokea jamaa moja akaenda akamwambia mfalme kwamba adhabu mliyompa Yeremia ni mbaya, kwani atakufa. Kwa nini tumwage damu isiyokuwa na hatia? Basi hapo mfalme akaagiza Yeremia atolewe kwenye takataka ili aje awe hai. Sasa mpendwa, katika dunia ya sasa hivi dhambi ulizo nazo ni takataka, uovu ulio nao ni uchafu, haifai mbele za Bwana. Yamkini kwa ajili ya uzinzi wako, yamkini kwa ajili ya usherati wako, yamkini kwa ajili ya hasira zako, yamkini kwa ajili ya matukio mabaya unayoyatenda, Mungu anakuangalia kama vile upo kwenye takataka. Sasa Mungu amenituma leo nikukumbushe kwamba dhambi zako, uovu wako, hayo yote unayoyatenda, Mungu anakuona. Toka huko, achana na dhambi, achana na uzinzi, achana na ugomvi, achana na kutukana, achana na kusengenya, achana na uchafu wa kila namna. Mrudie Bwana, maana maandiko yanasema mtu mwovu awache uovu wake, amrudie Mungu naye atamtakasa kabisa. Nini maana yake? Ukiacha uovu unaokoka. Ukishaokoka unakuja kwa Yesu. Ukishakuja kwa Yesu unafanyika kuwa chombo kipya, na ambao ni ahadi kubwa ambayo Bwana alituachia. Wakati Yesu anaondoka kwenda kwa Baba, alisema, tazama ninaondoka ninaenda kwa Baba kuandalia makao, ili pale nilipo na nyinyi mpate kuwepo. Lakini hatuwezi kwenda sote kule tusipookoka. Tutakwenda ikiwa tutasikia sauti yake tukaokoka. Na maandiko yanasema, mkisikia sauti ya Mungu msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kwa hiyo wapendwa, tuishike njia iliyo sahihi. Tukubali kuokoka, tuyasikie mausia yake, tusikie maelekezo yake, tusikie anachotufundisha, kama vile wana wa Israeli walivyomsikia wakati wanaanza safari kutoka kule walikokuwa kwenye mateso kwenda mahali pa raha. Walipomsikia sauti yake, akawaongoza, akawasimamia, akawatetea, hatimaye wakasafiri wakafika salama, wakawa wanashinda vita vyote. Vivyo hivyo na sisi basi tusikie anachotuelekeza katika dunia ya sasa. Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia ugomvi. Mungu anachukia mafarakano. Mungu hataki hasira. Mungu hataki kiburi. Mungu hataki uzinzi. Mungu hataki kila aina ya uchafu. Mungu anapenda watu watakatifu. Kwa hiyo mpendwa, katika ahadi hii ya kuokoka, karibu tushike njia moja, tumjue Yesu. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mithali anasema kumjua Mungu ndicho chanzo cha maarifa, naye atakuongoza katika njia zake zote. Lakini ahadi ya pili ni kushinda, ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Yeremia sura 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 21. Na pia tunaipata kwenye Yeremia 28 mstari wa kwanza mpaka 17. Hapo tunaona ni mashindano. Tukisoma maandiko hatuoni mahali Yeremia alishindana kwa kupigana. Hatuoni Yeremia alishindana kwa mpira, ila tunamuona Yeremia anashindana kwa kufundisha neno la Mungu. Sasa tukisoma katika Agano Jipya kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome na kuteka nyara kila fikra zilizoinuka kinyume na Kristo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba vita vyetu sisi sio vya kubishana. Vita vyetu sio vya ugomvi. Vita vyetu sio vya kubebeana silaha za kimwili, sio vya kupigana ngumi, sio vya kushambuliana kwa maneno, bali vita vyetu ni vya kushuka mbele za Mungu na kumwomba Mungu, yeye ambaye amejaa neema na rehema, basi atatuongoza na hatimaye atatushindia majaribu yetu yote. Lakini ukisoma pia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 10, maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, kwa maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu na wafalme wa giza hili. Maana yake tunapambana na kitu ambacho hatukioni. Tunapambana na maroho, tunapambana na wachawi, tunapambana na majini, tunapambana na mapepo, tunapambana na kila uovu wa adui shetani. Hatupambani sisi kwa sisi. Kwa hiyo mpendwa, niombe nikukumbushe, kuna wakati unaona jirani yako amekosea. Kuna wakati unaona chukizo kubwa limesimama mbele zako. Mimi nikuombe usibebe panga kwenda kupigana na mtu. Mimi nikuombe usibebe silaha yote ile kwenda kupigana na mtu, ila piga magoti, muombe Mungu, muulize Bwana, kama vile Musa alivyopanda mlimani akamuuliza Bwana, naye Bwana akamwambia cha kufanya. Vivyo hivyo na wewe piga magoti, muulize Bwana cha kufanya, naye atakwambia. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu hiko cha Waefeso sura hiyo ya 6 kuanzia mstari wa 11, silaha zetu zimeainishwa pale. Silaha ya kwanza ni maombi. Silaha ya pili neno la Mungu. Mtu akimwomba Mungu, maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni atawapa vipawa vyema wale wamwombao? Kwa hiyo wapendwa, tukimwomba Bwana kama tuna hasira, Mungu atatuondolea hasira. Tukimwomba Bwana kama tuna kiburi, Mungu atatuondolea kiburi. Tukiomba Bwana kama tumetenda kosa, yeye ni mwaminifu hata atusamehe.
Maana amejaa neema na rehema. Lakini sishauri kwamba kwa kuwa mtu amekosea na wewe una nguvu kwamba ukapambane naye kimwili. Usijaribu kupambana kimwili, kwa sababu vita yetu sisi sio ya kimwili bali ni ya kiroho. Wapendwa, niombe niishie hapo na Mungu awabariki. Amen.